Biblia inasema katika kitabu cha Luka 24 mstari wa 25 na 27 na 44 pale, anasema Yesu akaanza kuzungumza habari zake tokea Musa. Zaburi tunajua Musa alikuwa na vitabu vitano, Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, vile vitano vya pale mwanzoni pale. Kumbukumbu la Torati, umeona, akaeleza Hesabu, akaeleza habari zake kutoka katika Musa, anasema Zaburi na manabii wote. Maana yake akaeleza habari mambo yaliyomuhusu yeye. Kwa kumbe bila ujumbe wa Yesu Musa hana cha kuandika. Bila ujumbe wa Yesu Daudi hana cha kuandika. Bila ujumbe wa Yesu manabii wote kina Elisha kina nani hawana cha kusema, hawana cha kuandika. Kwa hiyo wale manabii wamekuwepo kwa sababu ujumbe ulikuwepo ni mmoja tu. Kwa all the Bible is about one person, Jesus. Na walikuwa wanaongea nini kuhusu kufa na kufufuka kwa Yesu, kwamba watu watahesabiwa haki, watakuwa wamesamehewa dhambi. Kwa Biblia nzima ujumbe ni mmoja tu. Kwa sababu gani? Kabla Yesu au hawa nini injili hizi kuandikwa, walikuwa wanahubiri. Mathayo haikuwepo, Luka haikuwepo. Wao wakati wanaandika walinukuu kutokea kule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia yote inamuhusu mtu mmoja ambaye ni Yesu. Petro anasema katika habari za wokovu huu manabii walitafuta tafuta wakachunguza ni wakati upi ambao neema hii itatufikia sisi. Kwa hiyo pasipo ujumbe wa Yesu Kristo, Musa hana cha kuandika na yeyote yule hana cha kusema. Kwa all the gospel is about one person. Kama injili ikihubiriwa Yesu hatajwi humo ndani, that is not the gospel. Yes.